Halo. Makao makuu Zanzibar. Kigingi. Bwana, safari yangu imeishia hapa. Nimetua sehemu sipo kabisa. Sasa si tatizo damu, hakuna, imeisha. Sielewi. Maanake sioni, viwanja vyote vimefungwa. Sioni chochote kiwanja hapa mbele. Siku zote naona vibuchara hapa mbele. Sasa mnaweza kunitafutia escort kidogo ije kunisukuma. Nimetua sio sehemu yangu. Halo. Makao makuu. Hiyo nini inafanya nini? Hiyo nini? Mbona sipati tena network hakuna. Hizi. Ha. Kumbe tena ilianguka. Mbona tena kuna nimekosa tena. Halo. Nimetua sehemu sio yangu. Ghafla tu nimejikuta nimetua. Nimepitia njia hii Tanga kuelekea Zanzibar. Umeniponza wewe. Nitatokaje sasa huko? Nitumie basi watu waje kunichukua hapa. Escort. Tuma ndege kama tatu hivi. Wewe ndio umeniponza kwa sababu sikutegemea nimetua sehemu ambayo sio yangu, na hapa ninapata muda unazidi kwenda. Sasa hivi saa 11 itafika. Hey. Halo. Halo. Hey. Makao makuu. Halo. Gwiji, gwiji. Gwiji. Ai. What?
Nani?
Wewe nani?
Usiniulize maswali ya kijeuri mimi. Unafanya nini hapa?
Nimetua tu kwa bahati mbaya.
Kwanza unatokea wapi na unaenda wapi? Eh?
Mimi natoka Mtwara.
Sasa mbona umekaa kwenye ungo?
Hii sio ungo.
Sio ungo huo, mimi sina macho.
Hii ni ndege.
Ndege hiyo.
Hii ni ndege.
Alafu hiyo ilishi.
Hii ni radio call.
Iliyo kolili hiyo. Hiyo ilishi.
Sio elizi. Hili ni tenki la damu.
Eh, iko wapi? Kwa hiyo kuruka kwako natumia alamu ya binadamu. Unaweka alamu.
Hivi kitambaa ni master.
Kuna mashida gani wewe?
Haya mapembe ni antena. Napata mawasiliano kiwanjani. Nitakuja kunitua. Hii ni remote.
Ha?
Hii ni remote.
Ndio nini?
Naangalia mashariki, magharibi, kaskazini na kusini kote.
Sasa ninakuuliza hayo yote uliyotaja hayo eh.
Na hii hapa ni roho za watu.
No. Umaua.
Chaua
Eh.
mama yake, baba yake na mjukuu wake wa mwisho.
Eh. Kwa hiyo unaona sifa kabisa hiyo mwenyewe.
Na wengine juzi juzi.
Yaani wewe unaiona sifa hiyo.
Sio ujinga.
Ah. Hapo unafanya nini sasa?
Nimekwambia
Kwa nini uko hapo?
nimetua kwa bahati mbaya.
Bahati mbaya
Na wanakuja mafundi kutengeneza ndege yangu.
eh?
Niwahi kikao.
Hapa mahali pengine hapa. Sio wewe. Hata kama una timu yako hapa, anga hii hapiti mtu. Hapa kulisha, ungeulisha hii anga hapiti mtu hii.
Unasema ah?
So siku so sana so asubuhi so mashariki mtu kutoka mashariki magharibi kaskazini kusini hakuna. Unaona eh? Unaona? Unaiona dunia?
Hauwezi. Sasa kwani wewe mchai mwenzangu mganga?
Wewe mtoto mdogo sana.
Mimi mwenyekiti Mtwara.
Ah, mtoto mdogo sana. Na bana we, hata we mwenyekiti unaweza ukawa mwenyekiti wa kuku, unaweza ukawa mwenyekiti wa njiwa, bado mwenyekiti, yaani unaweza ukawa mwenyekiti wa viruru vile virogo virogo nswa, unaweza ukawa mwenyekiti wa wala, lakini wewe ni mdogo sana kwa sababu unakueleza kama usingekuwa mdogo wewe baada ya kuniona mimi, sawa, ungeweza kupata majibu ya maswali yako yote. Usingeniuliza swali la kipumbavu kama hilo. Unaniuliza mimi ng'anga una mimi? Mimi ni mtu mkubwa sana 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 sana.
Na mimi mkubwa.
Na wenzako huwa wapiti hapa, we sijui kitu gani kimekuponza. Angalia apiti mtu, mimi mkubwa. Nikuonyeshe kama mimi nani?
Onesha.
Nikuonyeshe kama mimi nani? Nakuuliza, unataka kushindana na mimi? Ah, kidogo tu namna hiyo. Sasa ndio unafanya nini? Ah. Ndio kitu gani hicho? Nini? Ndio nini?
Mzee, huo wa polisi umesomea?
Mbona maswali mengi mengi? Sasa ni kwa taarifa yako, hii michezo niliyokuonyesha ni michezo midogo, na hii ni wangu mwenyewe. Wangu mwenyewe, sio wakulishi. Au unataka nikuonyeshe wakulishi? Na nikikuonyesha wakulishi basi ujue nakufanya chochote kile ninachokitaka kabisa, chochote kile ninachokitaka ndio. Si unataka uone neno wakulishi? Basi ngoja. Unaona eh? Unaona? Nimakueleza wewe mtoto mdogo sana. Mimi ninaweza nikakufanya lolote ninalotaka wakati wowote, kama supu sawa, mchuzi sawa, ya kitoweo. Kinyambe! Kinyambe! Njoo kamata huyo tunywe mchuzi leo. Njoo. Kamata huyo. Njoo.
Saa hii nilikuwa ndani nishikia kisindo.
Ha.
Nikasema huyu nani ana
Ni watoto wanarushana mawe, ni watoto.
watoto sawa, lakini kwa mulau sio watoto. Nikatoka nikajua tu kuna mpuuchi, unaona? Basi kuna mpuuchi mmoja akaanza kujibishana maneno na mimi, kuitaka kujarabiana na mimi, uwezo na mimi wewe uniweshe.
Ha.
Unamwona huyu? Alafu alikaa ananisongea jeuri huyu. Unaona?
Ha. Mbona ni kuku? Mbona ni kuku?
Ile kasi yangu mpaka unavyoona vile. Kwa ajili ya jeuri yake, anasema sijui anatoka sijui Mtwara anaenda Mombasa, namuuliza sasa hapa namna gani? Sasa unasikia? Kankamate
Eh.
kanchute. Leo tumchinje.
Ha.
Tunywe nchuchi mboga hii kitoweo.
Saf, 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 saf.
Nasikia?
Mnifurahisha dingi, dingi. Safi sana. Nimetoka kula banja za uono.
Bagala ya uono.
Eh.
Bagala nyingine na uono nyingine. Bagala na uono.
Eh.
Sasa ile kwa leo
Eh.
kakamate.
Mi ndakula ugoko, ugoko.
Sawa.
We, nisubiri hapo hapo, nisubiri.
Ana ujanja utamkuta tu. Acha wewe, ukiko wapi sasa? Haya, una ujanja? Mbona unatulia kama unataka kushukwa nywele hapo?
Nisubiri hapo hapo.
Wewe unajifanya usikii? Si ulikuwa unaongea ongea wewe? Wewe si ulikuwa unajifanya hapo, unajifanya na wewe unaweza ukajibu matambulishi, unajifanya na wewe unajua kuongea. Sasa kiko wapi? Dunia watu, huu shitarabu ungeufanya toka mwanzo yangekukuta na unataka ukukuta sasa.
Nyama, nyama, nyama. Nyama, nyama, nyama.
Unaona ni nyama. Nyama. Furahia mwanangu nyama. Nyama wewe furahia tu nyama. We unafanya nini? Unafanya nini huko Telenka? Kumbe ndio wewe. Telenka. Kwa usalama wako nakueleza Telenka, mwizi mkubwa wewe. Mimi kila siku na shishangu ninakuja hapa ninakuta Telenka nakueleza. Kwa usalama wa maisha yako Telenka. Wakati wote mimi naona minachi yangu we Telenka. Nasema Telenka we. Telenka nakueleza. Telenka. Wewe nakueleza Telenka unachia wewe. Wewe Telenka kwa usalama wako. Mwizi mkubwa wewe. Mimi kila siku naona nachi nangu kumbe nasema Telenka. Telenka nasema. We Telenka huko. Jamani eh! Jamaa mwizi jamaa. Mwizi! Mwizi! Telenka nasema. Mwizi! Mwizi yule!
We.
Telenka we!
Mwizi wewe.
Mwizi.
Yule umemwona? Wewe teremka wewe.
Mwizi.
Wewe teremka. Nasema kwa usalama wako teremka.
Ondokeni nyote, mimi ndo nitashuka hapo.
Teremka kwa usalama wako. Nani hakuna nato teremka unachia.
Nataka mimi nishuke muondoke nyote hapo.
Wewe usipangie.
Teremka.
Wewe.
Nasema kwa usalama wako teremka. Mimi nimechoka na wewe bwana. Teremka nasema.
Mimi nikishuka najua mtaniua hapo.
Mtakata nachu.
Kata tu.
Nashi nitauangusha unachia.
Wewe.
Wewe nashi nitauangusha. Utaniletea lawama wewe, unachia.
Wewe usiongelee sana.
Kata nachu.
Usiongelee sana.
Kateni nachu.
Wewe subiri huko huko.
Wewe teremka bwana wewe.
Wewe.
Kijana ukisema Isa. Nachu nakata huko.
Wewe. Wewe.
Teremka bwana, mimi sitaki lawama bwana.
Wewe tusikizane naye kelele.
Kateni. Anayataka mwenyewe. Na mimi kama hiyo lawama niko tayari kuipokea.
Wewe nimalize naye.
Kwa sababu ndicho unachokitafuta.
Nimalize naye.
Wewe kama kuteremka teremka. Kocha msafanya. Sana sana utapelekwa polisi. Lakini hayo unayotafuta ni makubwa kuliko unavyofikiria. Lawama hiyo teremka bwana.
Ameniuzi sana, ameniuzi sana.
Wewe teremka. Wewe mtoto. Kwani wewe unatokea wapi? Umekuwa mbishi namna hiyo. Naona vitu wako mtoto huyo. Unaona? Nilikwambia teremka baba, teremka. Usingefikia hapo.
Baba, mbona kama kafa?
Eh?
Mbona kama kafa?
Hebu njaribu muangalieni kwanza vizuri.
Anapumua. Hajafa.
Haya, kama
Mtoto kapiga kiberiti. Beba huko, beba huko. Tunaenda kupiga moto.
Nasemaje?
Eh?
Baba, acha ngoja kwanza.
Hamwezi kufa.
Hakuna namna nyingine yoyote.
Kama wewe
Tusichukue sheria mikononi. Huyu tumpeleke polisi. Unaona? Kwanza mpaka anafikia alini ubishi wake. Mimi toka mwanzo namwambia teremka, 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 mbichi huyu. Unajia?
Tunampiga kiberiti.
Wewe
Vijana, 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 vijana. Usifanye hivyo. Unasikia? Unasikia? Usifanye namna hiyo.
Hatujadili na mtu hapa.
Unasikia? Je, vijana?
Wewe. Au mlikuwa wote?
Mnasikia jamaa?
Au mlikuwa wote?
Mnajua tunachokifanya kisheria ni makosa. Unaona, kwa sababu kuna vyombo vinavyohusika na sheria.
Basi makosa amefanya yeye.
Huyu wa makosa tumchukulie sheria, sawa? Nasikia.
Haina shida, tunakusikiliza.
Sikilizeni jamani. Sio hebu sikilizeni kwanza jamani.
Ngoja hapo.
Jama, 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 mimi vijana, jama, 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 jama.
Wewe.
Kamata huyo.
Mimi nimeitwa hapa bwana, mimi nitaka shehe, mimi nitaka shehe.
Okay, karibu tu basi uje.
Okay. Bana kwa
Mzima, salamu alaykum.
Alaikum salaam.
Karibu.
Bana asante, mimi kwa shida na wewe bana, iko sawa sawa.
Kuna shida na mimi? Karibu.
Asante bana, mimi hangaika huko kuja kwako.
Sawa, sema shida yako.
Mimi shida yangu bana, kuwa nataka kuwa Muislamu.
Sawa, sasa nisikilize.
Aha.
Ili uwe Muislamu kuna maneno mimi natakiwa niyatamke na wewe uyafatishe.
Sawa, hamna shida.
Ukishafatisha hayo, yakiisha hayo, tayari ushakuwa Muislamu.
Basi haina shida baba.
Haya. Sawa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Ehe, nashuhudia, natamka kwa ulimi, hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nashuhudia, natamka kwa ulimi, hapana mola hapaswaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja.
Nashuhudia na natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia, natamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad bali mtume wa Mwenyezi Mungu.
Tayari hapo ushakuwa Muislamu.
Nishakuwa Muislamu hanikwisha te.
Tayari hapo. Sasa ila katika Uislamu wetu sisi ukitaka kula unasema bismillahi. Hebu jaribu.
Bismillah Rahmani Rahim.
Rahmani Rahim. Kwa hiyo unaanza kula. Na mambo mengine utafundishwa, utakuwa unakuja mke wangu akufundishe namna ya kuabudu ili usiache ibada.
Asante sana, asante sana.
Sio kwamba sababu ushakuwa Muislamu ukasema kwamba mimi nishakuwa Muislamu. Kuna vitu vya kufanya.
Mimi bana kuja mimi kija kwako mimi nitakunana na mama hapa.
Ndio.
Mimi nitamaliza kila kitu, mama yeye ndio kufundisha mimi.
Wewe njoo, mimi nitakufundisha karibu sana.
Asante sana mama. Bana twende zaidi.
Ukifanya hivyo tu basi wewe utakuwa Muislamu mwema, na pia usiache haya mavazi kuyavaa hivyo.
Kanga na mtandio.
Na mtandio ukipata baibui kama hii.
Hata kama sio kanga, lakini nguo yote ile ambayo unaweza kujistiri, hata kama ni gauni, baibui.
Sasa mimi bana kama ipo pia nipe tu. Kama ipo nipe tu nianze hapa hapa.
Mtafutie gauni yako mwenyewe mwenyewe.
Eti au vipi shehe? Mama huyu yupo bwana, mama iko atatumalizia kila kitu, atatusaidia baba.
Twende ukavae kabisa.
Haya.
Asante baba. Baba ngoja niende basi.
Haya.
Chakula chenye pilipili kitaniua, chakula chenye pilipili kitaniua. Hii mara sita hapigi bisimilahi, lazima nimfuate shehe. Nimevumilia vya kutosha, nimevumilia vya kutosha. Hata chooni huwa ninaenda kwa feni, tumia feni, ninahangaisha.
Kupata mtoto au kukosa mtoto ni majala ya Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu hupangwa na Mwenyezi Mungu.
Najua kwamba kila kitu pango la Mwenyezi Mungu, lakini kibinadamu ni ngumu kweli kuzoea kitu kama hicho.
Ndio izoee tu, kwa sababu yeye ni wa kila jambo, na sisi kwa sababu tuna dini tunamtegemea ni yeye tu Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa wale watu wengine wale wa milengo mingine ambao wenye mawazo mengine, sasa hivi washaenda kumaliza waganga. Huyo mganga mwenyewe ukienda pia naye anamtegemea Subhanahu wa Ta'ala.
Hilo nimekuelewa mume wangu.
Sawa. Sasa alafu jambo jingine,
Shehe, wewe shehe, yule mwindi wako uliyemsilimisha kila apige bisimilahi, ataniua kwa pilipili, ataniua kwa pilipili. Mwambie apige bisimilahi, apige bisimilahi, apige bisimilahi.
Unaona mambo haya?
Shoga nayaona.
Nilikuwa hivi mimi.
Haukuwa hivyo bibi yangu.
Hebu nitazame vizuri kwanza na niambie.
Shoga yangu mambo bibi nayataka, yani tia mdadi hatari.
Sasa haya mambo yanapatikana kwa Badani Tabata.
Hiki ndo kidonge kimoja iko. Kwa ngoja nikuulize. Sasa kwa hiyo shoga yangu, na mimi ndo nishafika pale dukani, nimeenda kuvinunua. Nishapiga kunywa kwa kimoja. Kwa hiyo mimi nitakuwa kama wewe hivyo.
Nakupa wiki hii.
Moja.
Haujabadilika nifuate na kulipa hela yako.
Hivyo hivyo kijana.
Yaani nakwambia haujabadilika ninakulipa hela yako.
Shoga yangu nimekupenda. Yaani shoga yangu umependeza, unajua kupendeza.
Sasa basi sikiliza, hiyo dhambi mimi sikupeleki.
Hayo mambo mazuri.
Utakwenda mwenyewe Tabata bima pale kuulizia kwa Badani.
Hili si tatizo shoga yangu. Madi namba utanipa simu. Umenielekeza nishapaelewa. Shoga yangu kitoka hapa tu mguu mmoja.
Namba simu nakupa na hivyo nishakuelekeza, na mimi nitampigia simu, nitamwambia anakuja mdogo wangu.
Shoga yangu mpendeza hatari.
Mimi sikai lakini.
Shoga mpendeza, yaani mambo nimeyapenda hatari.
Haya, msalimie rudi mmoja uko ndani, hata ndani huko si.
Hata sikubali. Nikiingia ndani nikitoka mambo yote huko. Ah, nani moto la baba nimeachoka.
Umesikia? Kija yule mgeni wangu anisubiri, mimi naenda mara moja tu hapo. Umesikia? Asiondoke anisubiri.
Haya.
Alafu jamani, nyama hii siku hizi mnajipikia wenyewe. Sisi wengine tuna matatizo ya meno sasa jamaa. Mimi napika nyama.
Wewe kabisa. Abeba. Ukimaliza ugali utoke na hizo vyombo. Haya, mama. Viache huko ndani afu ukacheze. Nimekusikia mama. Haya.
Yaani sasa mimi nakuita na nyamazia kima nisikie au.
Sasa kunyamazia mdogo wangu nina ugomvi na wewe. Unalia nini?
Tena mimi mzee hata sijielewi.
Nyamaza usiwe mdogo wangu. Niambie unalia nini?
Kila baada ya siku na mimi hata sijielewi yani angalia ninavyobadilika hivi niangalie.
Sasa ujielewi nini? Hata unavolia itakuwa tatizo kubwa. Wewe nyamaza, tujue li tatizo linaisha vipi. Sasa unavolia sasa tulimalizaje?
Sasa nitatizo nataka nikwambie tena mimi.
Hata mimi mdogo wangu mimi nilikuwa najua saa ngapi ndio unaniambia.
Wewe kabisa. Unalia nini? Alafu wewe tabia kumpiga piga mtoto ujue mimi sipendi. Wewe kila siku unamliza mtoto kwa sababu gani?
Nimekupiga hapa? Mama sijampiga mimi, anakuja na leo anasema hivi ana matatizo.
Kwani huyu chizi aliye tu?
Yes.
Nakuuliza, huyu chizi afanye kazi ya kulia?
Mama sijampiga mimi, ana matatizo yake mwenyewe.
Wewe kabisa. Unalia nini mwanangu?
Hivi hii hali hapa ipo nini?
Unalia nini eh?
Je, kupiga piga makelele haya nini jamaa eti?
Eh?
Mna sifa makelele ya nini? Kitu gani? Wewe nini wewe?
Vipi mbona usemi?
Mama, mimi hata sielewi, kila baada anavyoenda nazidi jangaa jinsi ninavyozidi hivi.
Eh? La kweli. Mume wangu hili kweli tatizo, hata mimi hebu nione nilivyo jamani eh? Hili tatizo mwanangu.
Kwa kweli hili ni tatizo unajua. Hili ni tatizo. Hivi inawezekana sababu yake nini?
Sijui nini.
Maana
Wewe hapo ndio tuambie sisi kwa sababu labda umemchukua mke wa mtu useme ukweli.
wewe ukachukua
Labda umetembea na mke wa mtu useme ukweli.
Mama.
Angalia kama hivi kama hivi kweli.
wewe ukachukua mume wa mtu.
Eti
Hata kama lakini wewe ndio mume wa ndani. Tuelezane ukweli mume wangu.
Mbona
Mwangalie mwanangu hali kama hii kweli mume wangu. Mwanangu hali yake kama hii mimi mwenyewe hivi kweli.
we.
Tuelezane ukweli.
Eti umevimba na akili ni eti. Nini?
mpumbavu ni wewe umeitwa.
Sielewi kitu.
Umeitwa hapa.
Ah.
Kwanza katokea wapi huyo?
Ndio umbea wenyewe unaosema huu.
Mimi
Hebu ondoka hapa. Toka. Toka, toka. Ndio maana ninakaa ndani. Usiku na mchana nakaa ndani. Lakini kadiri siku inapita hali ndio inazidi kuwa mbaya. Kadiri siku inapita. Sasa jamani, acha tufike mahali tukubali kwamba hili nini?
Tatizo.
Tatizo. Tena sio logo. Tatizo kubwa. Kwa sababu ingekuwa hii hali matulia hapo hapo hapana, lakini hii hali inakuwa. Si unaona nkewa?
Mwanangu sema wewe na mimi nasi unaniona navimba mpaka maziwa yote, si unaona maziwa?
Si unaona? Haya, namna hii. Unaona? Sasa hili sio tatizo logo. Huyu mtoto logo nani na hii kweli? Eh? Hebu angalia hivi. Akija kuwa kama wewe inakuwaje? Kwa hiyo hili tukubali kwamba ni tatizo. Sasa kama ni tatizo, ni lazima tulitafutie nini? Suluhishi yake. Na hapa suluhishi yake hakuna kwenda kwa ng'anga.
Kweli baba, bora uende.
Kwenda kwa ng'anga kujua chanzo cha swala hili nini, kimetoka wapi?
Nenda huko kwa mganga.
Kwa sababu tunaweza tukavimba mpaka tukapasuka.
Kwa mganga baba usiende. Msiende kwa mganga, sio
Sasa mwanangu, tusiende kwa mganga ali kweli?
vizuri.
Ali mwanangu, nisiende kwa mganga, mimi mwanamume namna hii kama una kweli nisiende kwa mganga mama?
We.
Eh?
Msiende kwa mganga.
Asiende kwa nini?
Tusiende kwa mganga ali? Sasa kufanyaje?
Kumbe
Kwani tusiende kwa mganga? Manake wewe kila kitu si tufanyeje? Hali ndio hii.
wewe mdomo uongei.
Mimi baba ningekwambia lakini
Akupiga nani?
Kwa nini tukupige? Kitu gani?
kuna rafiki yangu mmoja hivi ana shepu na mimi nilikuwa nataka na mimi shepu.
Eh. Sasa.
Huyo rafiki yako.
Sasa. Eh.
Nikamwambia mimi nataka niwe kama wewe, sitaki niwe moto wa bapa. Nikamwambia hivi
Sepu ndio nini?
Najua basi ndio namsikiliza.
makalio makubwa.
Eh?
Halafu
Makalio makubwa.
Eh.
Na mimi nikamwambia mimi nataka niwe kama hivyo wewe. Akanielekeza dukani. Akaambia nenda kanunue.
Eh.
Nikachukua hela ndani nikaenda kununua. Nimekuja hapa nataka ninywe. Wewe ukatokea nikatumbukiza mule kwenye maji ya kunywa.
Hivyo vilonge. Kwa hiyo hivi vilonge hivi.
Kwa hiyo ndo mko mmekunywa maji ya kunywa ndo mmevimba.
Vilonge hivi.
ndio ametupelekea hali hii.
Wewe mtoto. Wewe mtoto, mbona hatari wewe?
Jamani.
Wewe mtoto. Hayo mambo yenu nyinyi, mnaona ubaya wake sasa. Nyinyi mkiona kitu basi kukimbilia tu, hamjui faida yake, hamjui maana yake. Sasa kweli namna kweli.
Wewe mtoto.
Eh? Mama tutafutia shahama wewe. Kwa hiyo vilonge hivyo umenunua dukani. Unalijua?
Napajua.
Ile huko unalijua? Kweli?
Unaweza ukatupeleka?
Hiyo hadi ukifa mkifanana.
Tuseme hakuna, kuna vilonge vya kuongeza tu kupungusha hakuna. Kwa hiyo basi ni shumu, anatuletea shumu basi. Sasa unasikia? Tumesema luka unalijua. Basi twende lukani tukaone ile luka. Lazima tuchukue hatua ya kisheria. Hii hatari. Nanielewa?
Twende.
Serikali ipo, sheria ipo, unasikia? Tupeleke kwenye hilo duka. Na yeye ataeleza hayo anayapata wapi mpaka anatuletea sisi kama hivi. Twende kwenye duka.
Hebu twende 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 twende.
Tupeleke duka, twende. Tutakunywa, twende. Twende.
Uko dukani.
Wewe nyinyi mnachukua mavitu yenu ya ajabu ajabu mnatuletea tu jamani.
Yaani mtoto ana balaa huyu.
Mimi ninashinda ndani siku hizi. Hata huo ugali kupata wapi kama kushinda kwenye ndani tu kila siku. Maana watu tunaona hivi. Fungua mlango huo. Fungua mlango. Natuletea balaa tu.
Kuta.
Fanya twende. Luko unalijua wewe, twende sababu huku tu. Ni maisha yenyewe, lakini kusema ukweli kama unaangalia historia kila mwaka unasikia hivyo hivyo maisha magumu.
Kwani
Toka Malaba.
Kamo.
Sawa.
Ulikuwa unasemaje wewe?
Eh?
Ulikuwa unasemaje?
Eti kwa mfano, eti hii hela inafika kweli mjini eti ningepanda kwenye gari.
Hiyo na wewe subiri tu. Si wote tunasubiri usafiri hapo. Gari ikija hiyo ndo nauli.
Wanakata yote. Wanakata yote.
Chenji watakurudishia, wewe subiri gari. Si wote tunasubiri gari.
Wewe hujapanda gari? Muuliza, wewe hujapanda gari?
Tangu uje.
Mimi mgeni hapa.
Basi tulia, kama wewe mgeni sisi ndo tunakuelekeza.
Unaona?
Ndio.
Kwamba toka sisi tuko wadogo, unaona?
Ndio.
Wachache tulikuta lugha ile ile.
Hali ngumu.
Hali ngumu. Sasa hivi jamaa, maisha magumu, hali ngumu toka wakati huo mpaka leo. Kumbe wanashagicho mimi na chani. Hakuna wakati ambao unaweza ukasema maisha yanaweza yakawa rahisi au laini.
Yakawa rahisi au yakawa laini kwa sababu sijui chukue maji ya
Itawezekana wapi? Basi wana mimi kituo hiki magari hapa unaweza ukakaa mpaka
Hapa magari watu hapa wanapanda wanaenda kugeuza nayo kila siku hapo. Ukija hapo ukikaa utasubiri. Ukitaka usafiri mzuri upande ukageuze nalo, hapo ndo safari utaipata. Lakini kila unapita hapa magari yamejaa.
Kwa hiyo ikitoka huku maana yake ndio
Imejaa. Kwa hiyo kama vile unapanda hapa unaenda kugeuza nayo.
sasa nauli hiyo hiyo au
Na kutoka hapa kwa bwana. Sasa tuamue.
ndio hayo maisha yenyewe tunaishi.
Wewe umesema maisha magumu.
Kwa hiyo ukipanda hapa nauli nyingine, kuja huyu
Ehe, nyingine. Ukitoka kule unaenda na safari yako, nauli nyingine. Maisha magumu. Sasa hapa ngoja tusubiri itoke hapa.
sasa ngoja mimi nasemaje, kama magari matatu yamepita hivi sijapata nafasi ndugu yangu, itabidi tuingie hasara hiyo twende.
Ndio hilo hapo, lazima tuingie. Wewe tusubiri hayo magari kama moja pia, basi tuingie sala, tupande hapa tukageuze nalo. Tukitoka hapa tunaondoka na safari yetu. Vipi? Bwana, mzigo umeenda wapi? Wewe
Unshigo hapo kwa wapi? Unshigo hapo kwa
Ameshachukua.
chukua nani?
Amebeba tu akafanya hivi. Niseme eti. Amesema hivi.
Sasa kama amefanya hivi usiseme wewe una akili kusema kwamba huyu unshigo ni mwizi.
We mtu angefanya hivi usiseme mtu angefanya hivi.
Sasa mbona sasa hivi unasema hapa?
Ameondoka.
Wewe una akili hiyo?
Sielewi kitu, sielewi kitu.
Wewe kitu wakati hapo unasubiri nini? Wewe usijua kitu hapo unasubiri kitu gani? Sasa unasubiri unajua huyu
Wewe si ametoka hivi, amekuja kabisa, amekuja hivi, amefanya hivi.
Sasa kama amefanya namna hiyo huyu simuishi, wewe umeshindaje kusema wachee huyu mwangalieni?
Ha.
Si tukamkamata.
Basi wazee mwangalieni, mwangalieni.
Watu muangalie yuko wapi? Wewe unakuwa pumbavu bwana. Na hapa tunamwangalia nani? Wakati
Huyu malango ntopo hamna kitu humu, unasikia? Haki muda ntopo. Humu hamna kitu humu.
Sasa
Kwani amefanya vibaya
Sasa Bwana Shagicho, kaka nimeumbuka.
bwana tutafanya.
Ndio kila kitu changu pale.
Mle katika ule mzigo.
Ndio kila chomegeo langu pale. Nakueleza kila kitu changu, ina maana kila kitu changu yani hapo unaponiona bwana, kama nguo sikuvaa. Kama nguo ninasema niko uchi sikuvaa.
Ha.
Unasikia? Hapa nilipo sina bei wala te. Sijui pa kushika wala pa kukamata.
Sasa alafu wewe ndio wewe
Wewe mzee.
Wewe mbaya.
ndio mbaya kwa sababu mtu anakuja anachukua mzigo. Wewe anakwambia hivi na umenyamaza.
Wewe mimi kabisa namuona anakuja hivi, anakuja hivi.
Mbona
Sasa kwa nini ukusema? Mimi ndo maana macho nimekuuliza huyu sawa sawa huyu.
Nikasema wewe. Nikasema wewe.
wewe nani
Akasema kwamba alikuwa nisema.
sasa? Sasa bwana tunafanyaje?
Bwana Shagicho. Yesu amanibia nshigo wangu, amanibia shamana yangu. Ambaye ni shamani ya kila kitu katika maisha yangu, basi nasema alhamdulillah.
Basi
Nasema alhamdulillah.
ndugu hilo ndugu yangu ndio lengo lako.
Alhamdulillah nasema.
Basi kama umeshafikia lengo hilo la kumuomba la kushukuru kwa Mungu kule mzigo, huo ndio uungwana ndugu yangu.
Kweli ananibia mimi shamana yangu.
Basi ndugu yangu, uungwana huo. Muungwana akishafanywa kitendo kama hicho na ukashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa kitendo kile, basi ndugu yangu huo ndio uungwana.
Yaani Mungu akuzidishie heri za baraka njema.
Huo ndio uungwana. Na wewe kelele bwana wewe. Wewe unamwona mzee watu mpaka analia hapo, baraka njema iko wapi?
Ana wewe. Sasa wewe ndio unanifokea
Hizi saga saga pipisi. Oya.
Sasa hivi dada, sasa hivi.
Mambo.
Sasa hivi.
Ngoja nianze mimi bwana. Sasa yangu sasa nataka kuleta wewe.
Wewe.
Tumeongea vizuri pale.
Wewe.
Wewe jamani, ngoja ngoja jamani.
Nini?
Sasa nini sasa nini sasa nini?
Sasa hivi nitakuzingua, umesikia?
Huyu mwenyewe kanipenda mimi, hata kupenda nani? Hebu angalia kwanza ilivyo.
Korofi korofi ili korofi korofi.
Oya.
Huyu atampenda nani huyu?
Hebu tulieni basi, kwa tatizo nini?
Nini? Eh?
Ah.
Huyu dada huyu mwenyewe tumekaa kule mwenyewe nikakwambia ngoja nianze mimi.
Kadogo haka. Eti unaitwa nani eti?
Naitwa Toto.
Toti.
Ana jina zuri.
Jamani,
Toti.
Wewe.
We.
Nini?
wewe nyie mnatia aibu
Nitakuzingua. Nini?
Ngoni.
jamani. Mambo gani haya?
Unajua dada, mimi nimekupenda.
Toti. Amekubali huyu tayari.
Wewe hajakukubali, hawezi kukubali wewe.
Ah, we amekubali hapa.
Si bora mimi handsome. Eh?
Mfahamu.
Mimi handsome, si ndio bwana? Dada.
We usikubali kadogo aka, usikubali.
Eh? Katoto. Katoto.
Ni kadogo aka.
Hii katoto. Sogea
Oya.
We.
Wewe! Ah! Jamani.
Hivyo ni. Unajua kijana nitakuzingua sasa hivi ujue.
We.
Nitakuzingua kweli ujue.
Saidiana.
Usaidiana nani? Mimi nitakutoa basi.
Oya, nyinyi.
Visumbufu, eh?
Mimi nitakutoa.
Nyinyi watu wazima jamani.
Ah, we utanitoa we.
Oya nyie. Nyie. Hebu
Mtoe.
Nitakutoa na hela.
Ah, nimewahi mimi yako nitoe unipeleke wapi?
nisikilizeni bwana. Mtatongoza majini jamani.
Wewe mwenyewe jini.
Ha?
We.
Mwenyewe chatongoza majini mwenye mapembe kabisa kama ya ngamia.
Ah, unasemaje?
Nitakupa huyu bwana eh.
Ah, ujue mimi nawathamini sana.
Umsamini nani tena?
Nawapenda ujue.
Kwenye mambo haya bizo mwenyewe unajua. Ibilisi.
Shauri yenu.
Eh?
Oya Kinyambi, utatongoza jini Kinyambi.
Ah, we.
Wewe mwenyewe kama jini mwenyewe jini tosha.
Usilete balaa yako hapo.
Mwenyewe chatongoza jini. Yaani mpaka mwenye mapembe yule kama ngamia. Nitakupa huyu bwana eh.
Ha?
Ndio nakwambia basi.
Mimi sielewi kitu, yaani siogopi kitu.
Ah, mimi nakwambia ni ukweli ujue.
We.
Ngoja nikwambie ni kitu kimoja. Kuna ndugu yangu mmoja wa kakangu anaitwa Yoso.
Eh.
Umeshanielewa bwana? Eh, unajua wewe hapa akiona kitu lazima macho kodo, unajua? Apigiwa anacheza wewe. Basi ndani ya 14 kamtongoza mtoto kama huyo.
Eh.
Wa ukweli, mtoto saa 6 mchana jua zuri anawaka mtoto anameremeta rangi ya goldi.
Ah.
Eh, mwanangu. Sasa angalia, wameingia mwanangu ndani ya 18.
Eh.
Dakika 90 tu mtoto kuangalia chini anakwatwa za mbuzi.
Eh?
Eh.
Lakini sio kwangu mimi.
Ami
Unasemaje?
Sio kwangu.
Mimi nawapenda na kwambia ukweli.
singeogopa.
Ndio nakwambia sasa.
Ana kwato za mbuzi chini miguuni.
Kwani za mbuzi.
Haiwezekani kitu kama hicho. Ndio nakwambia sasa.
Eh?
Ana nini kaka?
Eh, dada wewe. Nimekukosha ni? Ana kwato za mbuzi.
Haiwezekani.
Ndio maana mkaambiwa mnachokiona chochote kinachong'aa sio dhahabu.
Eh? Unamaanisha nini sasa?
Mimi nimezungumza kwa sababu mkiona chang'aa mkajua labda ni dhahabu. Kuna nyingine jamani kareti za makapu.
Ah?
Umeona eh?
Eh.
Wasema alikuwa anakuwa nini?
Ana kwato za mbuzi wana dada wana.
Za ng'ombe za nini?
Eh?
Za nini?
Za mbuzi wana.
Ana za mbuzi kama hii.
Eh. Ah! Baba.
Haya bwana wewe.
Vipi mzee?
Nikitaka nikague gari hii kosa moja hadi nyingine, naweza kukuangamiza mwenzangu bila sababu. Wewe uko barabara, tiwe pamoja. Hapa maneno soti kati maneno na nkatu. Fanya harakati, fanya maharifa, timalizane uende.
Kivipi? Kwa sababu mimi hapa nikiangalia kosa sioni kosa langu lolote.
Usiulize kosa lako liko wapi wakati gari unayoona hii nikianza kukagua hapa, nitakuta makosa la nyumba chitopu mkate huu.
Na hii gari ni ya bosi wangu Mwindi. Kwa hiyo gari nimepewa mimi gari ikiwa mpya, sielewi labda ina tatizo gani? Hapa nimetoka Mombasa naelekea Tanga. Hela yenyewe mpaka nilipe nikishafika. Alafu gari yenyewe mbona mpya hii haina makosa yote.
Usiseme unatoka Mombasa unaelekea Tanga, sijui bosi wako. Kwani mimi nimekamata bosi wako hapa? Mimi nimekukamata wewe.
Sasa mimi na makosa gani? Kwa hiyo nitakaje sasa? Ndio nashindwa kukuelewa.
Aha.
Sasa gari ukiangalia ili hapa zima, haya. Ina makosa gani?
Wewe unajifanya kuchongoleka luyeye. Unajifanya mdomo kuchangoa.
Hiyo sio haki bwana.
Gari unasema gari mpya wakati gari likiwa kiwanda linatengenezwa tayari linakosa upala pale pale lilipikuwa. Kiwandani wanafunga funga lina makosa. Alafu semi hili limetoka Ulaya likaja hapa. Ba, mbedi wewe uelewi mambo uelewi. Chilavele.
Mzee, hapa mimi sina lolote la kuongea. Gari
Bwana wewe, mimi nitakuandikia gari hii, nitaanza kuikagua hii.
hii gari ina makosa gani nakuuliza? Hii gari haina hata mwezi hii. Hii gari
Usiseme haina mwezi. Mbeni wewe unasema maneno unakuwa kama litutumwike. Haya haina mwezi nditakosa makosa. Eh? Ba.
sasa kosa lake liko wapi?
Sasa mimi nakwambia hivi. Mimi nataka nikukomese ili uone ukumbafu wako mwisi wake. Nataka nianze kukagua. Oho. Mimi nitakagua bwana. Usinifanyie mchezo, mimi naweza kukagua ikakuletea matatizo makubwa humo. Oh. Fanya harakati tiondoke.
Mimi sina hela bwana. Kama unaona kuna makosa andika, atalipa bosi. Mimi sina hela.
Wewe mimi nitaikagua gari. Gari nitaikagua. Oho. Sasa ngoja nimkamate mwenzako, alafu ndina wewe ni wajumulisi pamoja. Uone nitakavyoikagua mwenyewe utapata. Utapata alifanya maarifa utapata hasara gari.
Mimi sina hela bwana.
Oho. Haya. Mimi naleta mchezo. Naleta mchezo wakati sisi serikali tumetumwa tiji tikague ajali mbarabara, wewe unaleta mambo la mchezo mchezo. Haya bwana, unasemaje?
Kagua, mimi sina hela bwana. Kama vipi atakulipa bosi mwenyewe.
Eh? Sasa mimi naanza kukagua. Tialawane na usije ukasema oh afande unanionea unakagua bila kunguhaulila, naanza kukagua.
Kagua.
Haya, timemalizana.
Kama hiyo gari
Haya, kufungua nangu tu.
kosa liko wapi?
Unaona kosa hili?
Lipi?
Tendo la kusuka wewe ngari ukaacha funguo umuno humu humu, unajua kama kosa.
Ile sio kosa. Mimi katika driving yangu sija kufundisha swala la kuacha funguo hapo. Kwani kuna kosa gani nilofanya hapo?
Atifuati salia unasitaka wewe. Tunafuata salia za serikali wewe vipi wewe?
Anyi mnaenda tofauti sometime na serikali. Sasa wewe unataka kunipa sheria hiyo kweli? Mbona unataka kunionea?
Aha. Sasa kama wewe unajifanya chiswamba ngaleka, ngoja nikukomese. Wewe nitakukomesa. Eh? Haya. Umeona kosa lingine hili?
Kosa gani sasa?
Umeona tairi lilipikwa na kasata kubwa kubwa, umeona?
Ha, kuna kosa gani kwamba tairi ikiwa jipya ni matatizo, wakati tairi ikiwa kipaya ndo kosa? Tairi mpya kabisa hiyo.
Unasemaje?
Tairi inabidi liwe jipya kama hivyo. Sasa wewe unaniambia kuna kosa hapo?
Magari haya yanapokuja Tanzania hapa, yanakuja magari UCD. Sasa yanakuja gari UCD uvalise tairi mpya disalia.
Ah, wewe mdesi bwana.
Eh?
Wewe Mungu.
Unasemaje?
Hilo swala bwana hapa mimi naona nione. Wewe fanya yote unajua wewe. Kama gari inaweza kuachia mwenyewe, bosi ndo atajua kama kweli hizo sheria zipo. Mimi sioni kosa hapo.
Ma. Mbona wewe unataka kufanya mambo kama serikali yote hii ya kwako? Mimi nakwambia maneno yalikuwa nsalia. Tairi hili kosa hili. Tairi hili kuacha kasata kubwa kama hizi. Kosa paka yake kosa. Makosa mawili hayo.
Makubwa.
Yaani wewe leo kama hatitaelewana ninakukomesa wewe subiri. Ma. Unataka unasindana na serikali? Unasindana na dola?
Gari ipo fresh kabisa.
Usiseme pelesi wewe. Huko umeweka nini?
Mimi
Haya, tairi supea iko wapi? Eh? Supea tairi. Supea.
Afande. Afande, vipi? Sasa mbona sijui hata faini yangu, mbona unakimbia? Spare hizi zipo, si unaona? Jeki ile pale.
Wewe toa gari yako hapo wewe.
Expire tingisha hii hapo. Nini sasa?
Toa gari yako hapo, toa.
Sielewi.
Toa gari yako hii.
Nashangaa.
Kazi. Jona cha moyo mjini na madaftari na penseli na biki. Haya. We, sikiliza wewe. Tunaenda gwaride sawa? Unaenda gwaride. Unapiga kwata, unapiga kwata sawa. Twende, twende. Juu walile mguu pande. Mguu sawa. Wewe mguu pande. Mguu sawa. Nyuma geuka. 1 2 3 1. Nyuma geuka. 1 2 3 1. Hamuelewi kitu nyie. Ngoja nielekeze jinsi ya kufanya sawa. Mguu pande moja. Mguu sawa moja. Nyuma geuka. 1 2 3 1. Safi safi. Njoo njoo hapo, njoo njoo. Njoo. Njoo njoo. Njoo hapo. Njoo. Wewe. Nikwambie kitu sawa. Eti kwa nini si madaktari wanatuchoma sindano eti?
Mimi mwenyewe nataka nipige sindano mpaka za macho.
Ha. Uchome za macho sindano.
Za macho.
We. Sasa mi nilitaka tufungue darasa chini ya mti. Eti. Tuwe tunasoma vizuri sana. Ungefaulu tu unawekwa kuchoma sindano wenzako. Sawa?
Nafaulu, nachukua fence naweka huko.
Safi, safi. Safi. We kichaa. We kichaa. Ungefaulu tu safi. We. Moja ongeza K. We. Moja ongeza B. Safi, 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 safi. Sasa tufanye mtihani sawa. Ungefaulu tu unaenda kidato cha mbele za level 1 sawa. Unasikia? Unaenda level 1, yaani ungefaulu tu, ungelewa umefaulu, umemaliza kila kitu, unaenda level 1 sawa. Haya, tulieni. Haya. Kila mtu asome. Angalia ubaoni, angalia ubaoni. Sema K.
K.
Sema Q.
U.
Sema J P.
P K.
Safi, safi. Sasa tumefanya mtihani vizuri. Kesho tunaenda nani saa high school. Sawa. Darasa letu tunasoma wapi? Chini ya mti.
Naweka,
Ungefaulu unaenda level 1 sawa.
nachukua mti,
Ungefika tu level 1 unaenda kidato cha mbali sawa.
nachukua mti, naweka mizizi, natoa mizizi, nachukua fence naunganisha, inakuwa kitabu moja kwa moja.
Na baskeli, unaenda na baskeli. Safi, safi, safi. Njoo, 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 njoo. Njoo. Njoo, njoo hapo, njoo, njoo. Simama hapo. We. Haya tunaenda ule sawa. Jua lile tukimbie mchaka mchaka. Jua lile teremke mama. Ay ay ay. Ya mama. Ay ay ay. Ya mama. Jua lile. Safi sana, safi. Sasa tuende nyumbani sawa. Unasikia? Tuende nyumbani, turudi kesho jana. Sawa. Ungefaulu tumefanya mtihani pale, tumefanya mtihani, ungefaulu tunaenda darasa la juu, sawa? Sawa. Sawa. Sasa we, darasa letu liko wapi? Chini ya mti. Aendeni nyumbani, nendeni nyumbani.
Alafu wewe una kichaa sana. Ulimng'ata juzi daktari. Ulimng'ata daktari juzi. Haya, nendeni nyumbani sawa? Safi safi. Iliyoba ina mkia mrefu, mabata madogo madogo. Safi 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 sana safi. Yes, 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 yes. Safi sana. Yeah, yes. Mabata madogo madogo yanaogelea katika shamba zuri la bustani. Hey. Yes. Mi niko high school, yaani niko madarasa ya juu. Sawa. Nafundisha chuo cha ualimu mkuu, shule za awali, za kale. Sawa.
Wewe unafanya nini?
Nyie kaeni msomee pale pale, yaani pale pale, msiondoke pale mpaka mkifaulu tu njooni high school kwenye madarasa ya juu, sawa. Msiwe bumbumbu darasani, bumbumbu kama hilo kichaa hilo lilimng'ata daktari hilo, alimng'ata daktari vibaya. Sawa. Mkifaulu tu njooni kwenye madarasa ya juu ya awali, sawa. Kae pale pale. Huyu kichaa huyu alimng'ata daktari juzi huyu. Sawa. Safi sana.
Wapate
Ndio hao hapa ni watoto ambao ndio wameshindikana.
hapa hospitalini kwenu huwa mtibii watu ambao mnatibia watu ambao akili zao ni punguani tu, sio machizi au mna?
Tunatibia watu wa aina zote. Unaona? Isipokuwa hao wameshashindikana. Ina maana maboksi ya madawa wamemaliza wao, vyakula wamemaliza wao, wameshindwa. Ona mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hao ndio machizi original.
Ndio original, na sasa hivi ndio tunawachukua kuwapeleka Mirembe Dodoma. Kwa sababu wenzao wanaokuja juzi, jana, majuzi, wiki iliyopita wanapona, wao ndio wameshindikana kabisa.
Ah! Kama wewe
Yaani ina maana wameshakuwa masugu.
na wewe naye wasumbufu hao.
Unaona? Unaona?
Wanarukaruka hivi. Sasa tutabebaje? Kwa mimi sina experience nao.
Hawana tatizo. Wewe fungua buti hao, wewe utajua jinsi gani wa kuwachukua. Haya nyie. Twendeni bichi.
Ubichi. Bichi bichi.
Hebu nyanyukeni.
Haya, haya, bichi.
Good morning, teacher mwalimu.
Bwana bichi, bichi, bichi. Wewe sio
Good morning, teacher mwalimu.
Wewe haya huku. Wewe wapi? Wewe unaingia wapi? Haya.
wasumbufu hao.
Jamani.
We.
Wewe rudi. Wewe kaa vizuri. Wewe rudi huku. Rudi huku uje ukae.
Good morning, teacher mwalimu.
Wewe. Inakuwaje? Unajua kuunganisha katika hii orodha?
Good morning, good morning, teacher mwalimu.
Daktari sijakuwa
Inakuwaje wewe?
asumbui mama.
Good morning, teacher mwalimu.
Asubuhi wewe usiwaona.
We ukipasua kioo hicho mimi sielewi lakini wala mwandazimu na kukumuta vibao.
Twende bwana tayari
Oh. Wanataka kuleta habari zao za kiajabu ajabu hapo.
Good morning, teacher mwalimu. Good morning, teacher mwalimu.
Unaonaje tuchimbe dawa?
Ni kweli maana safari ndefu.
Maanake
Angalia watu wameondoka je.
Sasa labda nikuulize kwa sababu wewe mimi ni kwa kule mbali, wewe ndio umewahi kufika hapa au umewafungulia?
Wewe unajua usitake kunichafua. Mimi na wewe hata kufika ni nani? Wewe si ndio nimekukuta hapo na
Wewe ndio umeniambia kwamba angalia buti limefunguka. Sasa buti limefungukaje? Mimi kazi yangu ni dereva. Masuala haya kujua kwamba buti limefunguliwa mimi hata sielewi. Nikuulize wewe uliogundua ile buti.
Sikiliza, usiniharibie kazi. Nasema usiniharibie kazi tafadhali.
Sasa
Wewe ndio unaniambia tupaki hapa tukachimbe dawa. Umesikia?
na wote tunaharibiana kazi, hata mimi pia nitaharibiwa kazi.
Hii njama ni ya kwako. Hii njama ya kwako, naomba hao watu mimi
Sio hivyo. Hapa ni kitu cha kukubaliana hapa. Solution tufanyeje tu? Kwa sababu hapa kama hapa mimi sielewi umeelekea wapi na wewe ndugu yangu tena uelewe umeelekea wapi. Kila mtu analinda kazi yake, si ndio?
sasa mimi nitafanyaje? Naomba nisaidie, nitafanya nini mimi?
Hapa.
Na najua kabisa mimi naelekea Mirembe Dodoma, nitafanyaje eh? Hao watu mimi nitapeleka watu gani?
Nikwambie kitu.
Naenda kuripoti vipi?
Na inabidi pale wafikishe wewe.
Sasa kumbe nifikishe nini? Si lazima niwafikishe watu.
Mimi naomba ngoja nikwambie, nimepata wazo moja.
Wewe umeona kabisa. Wazo gani?
Ili tusijaribie kazi. Bora lawama kuliko kazi ipotee. Sawa mamangu? Hapa ni kitu kimoja. Sawa? Cha msingi na cha sekondari. Mimi nitapiga debe hapa.
Bebe la?
Yaani nitawaambia tu hapa nani 1000 1000 Dodoma. 1000 1000 Dodoma unajua kwa sababu tumekaribia. Hapa tuko Morogoro unajua. Hatuko mbali sana.
Ah.
Kwa hiyo tukiwa baba wale mbele kwa mbele sisi tunapeleka kule kule. Au unaonaje?
Wewe hiyo wazo lako ni zuri,
Hamna kufunga breki, hatusimami kituo chochote. Tunanyoka tu.
lakini
Tukifika pale itajulikana, imradi kazi zetu zisipotee.
hivi tuna uhakika kwamba tutafanikiwa na hili zoezi?
Tutafanikiwa, ngoja tujitahidi.
Kumbuka hawa ni watu ni wazima na akili zao timamu. Wale ni vichaa ambao wanastahili wapelekwe Mirembe. Sasa hawa tutawachukua ni wazima kweli?
Sawa. Sasa siku zote hapa tunachakachua. Sasa kama tumekubali kufanya swala hili tukubaliane lawama. Bora lawama kuliko kazi kupotea.
Basi fanya hivyo.
Poteze muda. Hapa hapa. Sawa. Wewe mwenyewe usio na wasiwasi. Mtoto
Basi fanya hivyo, mimi nitakuwa kukonda basi.
wewe sio konda.
Ah?
Basi endelea basi.
Wewe ndio utajifanya mwenye gari tu. Wakikuuliza mwambie nimetoka kazini sijabadilisha uniform, sawa? Wewe. Maana nitakukuta tutafanyaje? Wewe usio na wasiwasi. Mimi nakwambia hii tutafanikisha tu kwa sababu haya matatizo haya tusipojiangalia kazi hauna na mimi kazi sina.
Tena afadhali mimi naona ni wewe.
Eh? Eh?
Afadhali ni wewe. Unafikiria mimi serikali ikishawekewa katika faili yangu, nikishawekewa X nitapata wapi kazi?
Sasa mimi nitajielezaje kwamba wameshukaje? Kwa sababu hapa tuficheni siri tu. Haona mbele mamangu.
Sawa.
Oh. Leo. Haki Mungu. Ah. Yaani sijui ni wamepotea vipi. Nishachanganyikiwa.
Hili ni kosa kubwa sana hili. Yaani ni kosa kubwa.
Sasa wewe mwenyewe umeshajua wale hawana akili. Unafikiri
Sasa usianze kunilaumu, usianze kunilaumu kabisa.
unajua unapokuwa daktari wa machizi na mwenyewe unakuwa chizi, unaweza kuwa mwenyewe na akili zako.
Kwa hiyo mimi chizi. Sasa kama mimi ni daktari ni chizi, basi na wewe dereva uliopakia machizi, basi na wewe ni chizi.
Haya, sio unakuwa
Unaona sasa unataka kunichanganya mimi.
hapa kuna abiria hapa.
Mbona hichi kituo kikubwa?
Hapa kuna abiria. 1000 tu Dodoma, 1000.
Naenda Dodoma. Moja.
1000. Mwanangu tunawahi.
Wewe tu.
Baba tunaangalie tu.
Wewe bila samani twendeni. Rudisha mali.
Wapi? Dodoma. Dereva, mbona mmenipitisha?
Wewe unashuka.
Silishasema tumila.
Asubuhi tunageuza naenda kujaza mafuta.
Nasema mafuta eh.
Sasa mbona inakuwa hivi? Wewe umeganda, wewe mwenyewe ndo unapojua sasa.
Shusha hapo dereva. Hapo hapa. Haina breki.
Shusha hapo bwana. Tumefika bwana.
Nasema
Wewe namna gani bwana? Mbona tupitisha bwana?
Naweka mafuta.
Dereva, nimekwambia Kibaigwa nishushe.
Tena kama mafuta wapi bwana? Mbona?
Wewe dereva, mbona nipitilishe jamani, Kibaigwa nishusheni.
Dereva kufika Dumila nishushe.
Mimi nakwambia kabisa 88. Mimi 88 tukifika nakwambia kabisa manake
Inaenda mafuta ya sheli.
Huyu nani anang'ania? Wala nani?
Sikitoa mafuta yanaweka mafuta alafu
Ushaanza tu mafuta gani saa hizo? Niangalie.
Dereva.
Dereva ndio tumefiwa jamani, mbona tupitisha kituo?
We nani? Dereva, mimi hapo hapo 88.
Dereva, mbona mmepita sana? Mafuta gani?
Nyi wanaume charukeni basi.
Dereva.
Bwana, mbona vipi bwana?
Unajua
Dereva.
Mbona unaongeza spidi kwa nini?
Dereva!
Hata isuku.
Haya.
Binadamu nini nyie?
Dereva, mbona zungumzi wakati umetupitisha wewe?
Wewe
Dereva. Dereva.
Usimshike mkono, usimshike mkono.
Jamani, tulieni. Tulieni mtashuka vituo vyenu, subirini gari iende kachukue mafuta na
Nasemaje? We mama, mbona nyie mweleweki?
Kaenda kila mtu atapelekwa anapokwenda, mpaka nyumbani kwake. Tulieni.
Nitazungusha hiyo kwa nguvu. Nizungushe.
Usimshike mkono, usimshike mkono.
Tusungushe.
Usimshike mkono.
Tusungushe.
Usimshike mkono, usimshike mkono.
Tusungushe. Wacheni nisungushe.
Usimshike mkono, usimshike mkono.
Wacha tusungushe wote tukufe tu.
Usimshike mkono.
Ngoja kwanza.
Kwa nini atupigije?
Wewe.
Kwa nini atupigije?
Wewe.
Gari iko spidi hii.
Nisingepanda mimi bure hata
Dereva mwelewa ama ni nini?
Oh, dereva. Aya. Ina maana ndo
Bwana sasa.
Kumbe nyinyi damu nyie. Kumbe nyinyi wanyonya damu nyie.
Na Babu sasa huku tunakuelekea. Nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. Watatujulisha.
nishakufa tayari.
Eh?
Jamani nini sasa?
Leo nakupishana hapa.
Baba.
Nakupishana leo. Nakupishana leo. Leo nakupishana.
Sasa sikiliza. Hapa tu tumeshawaleta hawa hapa. Mwite daktari mkuu huyo, hapa hamna kuuliza. Kutoka tu mwambie hao.
Wewe funua mlango.
Unaona huyo?
Funua mlango tujuane leo. Kama leo ndio umetuletaje?
Ngoja. Unaona huyo ndo kazidiwa zaidi.
Nasemaje? Funua mlango.
Huyo ndo kazidiwa zaidi.
Nasemaje? Huyu.
Sasa usifungue kwanza. Tayarisha sindano yako mzee.
Utaki kufunua mlango. Eh! Tufunilie mlango eh.
Kazi
Funua mlango.
Pite kwa huko basi.
Unasema funua mlango, funua mlango, funua mlango.
Wanyonye damu.
Wewe sikili kiatu toki. Wewe sikili kiatu toki. Unasemaje? Ah, wewe na choma na choma. Wewe na choma. Nani?
Wanyonye damu. Wanyonye damu. Ah, wanaua.
kazi ngumu hii. Manake inavyoonyesha
Huyo sisi tulikuwa tunataka kushuka hapa, ulikwambia msimshushe hapa.
hebu shika.
Utakuwa
Hebu kwanza wewe.
hapa.
Wapi utakuta?
Sisi tulikuwa tunaenda kwenye matatizo yetu, kwani tumefanyaje?
Wapi? Hebu tulia kwanza. Hebu tulia.
Sasa mbona unataka kulia kwanza wewe?
Dokta wasumbufu.
Kile kitendo.
Dokta wasumbufu. Yaani wasumbufu kweli dokta.
Ngoja ngoja. Baba. Wewe fanya nini? Mimi nataka kufa ndugu yangu.
Huyu hapa, huyu mlemavu.
Ngoja, unaniwa.
Huyu hapa mlemavu. Wewe unataka kwenda.
Mimi mstaarabu. Ngoja sindano.
Wewe vipi bwana?
Wewe, wa. Ngoja. Mama, mimi mbona nataka kwenda kule?
Peleka kule, peleka.
Wapi sasa?
Peleka kule nafasi hiyo.
Wapi?
Nafasi hapo. Hebu huyu tumpeleke kule.
Wapi? Hakuna nafasi. Wapi? Yala.
Sasa huyu anasema ya kwenda benki hapa benki. Mbona kama umechanganyikiwa mzee?
Sema kazi ngumu hii mimi nawaeleza.
Mbona imekuwa hivi?
Hii kazi ngumu kweli.
Mama.
Mimi nataka niende zangu mnanipeleka.
Wewe. Wapi?
Nataka niende
Wewe.
Shida. Msaidie mwenyewe ana shida sana.
Wewe.
Unaona si nilisema anapiga watu. Choma.
Huyu ndo kichaa.
Huyo jamani alikuwa haiwezekani unaona?
Huyu kang'ata watu. Huyu hapa mzee mwingine huyu ana wapata.
Unaona? Unaona hivyo alikuwa anataka kuanguka. Yaani huyu.
Mzee changamka leo, wapo wengi, wapo wengi. Mimi nataka ni wale.
Safari mbona umenielewesha?
Mwingine huyu ndo bonge bonge huyu. Huyu hapa.
Jamani nyie, mimi ndugu yangu kafa na mimi mnaniua hivi hivi jamani, mwenyewe najiona.
Haya, unaona?
Oh, umeona huyu ndo kachanganyikiwa.
Unasema?
Mimi ndugu yangu kafa na mimi mnaniua hivi hivi.
Hebu ngoja kwanza. Nani anakuua?
Kwani wewe ulikuwa unaenda wapi?
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mimi naenda msibani jamani.
Msiba wapi?
Mama mama.
Hapa msibani. Hapa msibani.
Sasa
Wewe, hapa msibani.
Huyu ndo kachanganyikiwa huyo.
Hapa hospitali wewe, tulia.
Unampiga. Usimuoje namna hiyo.
Mimi naumwa nini wewe baba, wewe siumwi wewe.
Tayari huyo.
Msaidie jamani. Jamani, vipi? Msibani, tupeleke taratibu.
Mwenzenu nishakula hela show 88 mimi mwenzenu.
Eh.
Nishakula hela show mwenzenu 88 mimi.
Sasa hapa nane nane hapa.
Nimekula hela show mwenzenu 88 mimi. Nitalipa nini?
Unasema
Nimekula hela show 88 watoto wangu.
88. Sasa hapo utakula tisa tisa.
Nilipitiliza. Baba nisaidie.
Hebu tulia, mmekuja hapa kwa ajili ya usalama wenu, unaelewa?
Nilikuwa naenda 88 kwenye show.
Wapi? Hebu tulia wewe.
Baba.
Tulia.
Siumwi mimi. Mimi nilikuwa naenda kwenye 88 kwenye show.
Anauma.
Nilikuwa naenda kwenye show mimi.
Yaani unaona alivyopiga
Mimi siumwi kitu chochote.
Wewe anga
watu, anaona hapa alikuwa
Nilikuwa naenda kwenye
hebu sasa.
anataka kuruka
show mimi 88. Nilikuwa naenda kwenye
Chome hapo. Choma.
Unaona, yaani kazi kubwa wamesumbua.
Jamani poleni sana.
Sasa anko sisi itabidi turudi tu, labda waite madaktari wenzao wawapeleke hao.
Baba, ngoja apigwe na upepo kidogo.
Nashukuru
Alafu
Hivi kumbe machizi wanakuwa nasumbua kiasi hiki?
mimi na
Sasa kama huyu ni kwa anaenda kwenye show. Huyu kwenye msiba gani jamani?
kitengo chetu kina sira kweli kweli. Yaani ni matatizo kweli.
Sisi ngoja tuondoke.
Mnaona jamani?
Nimeona, pole
Mnaona wenzetu kwa maana vitengo vyenu, mnaona kitengo chetu sisi hapa.
Unaona?
Ni matatizo kweli.
pole sana.
Maana tumesumbua toka tumeondoka kule saa 6 tunaingia sasa hivi hapa yaani jioni.
Mzee, pole na kazi.
Mzee.
Asante sana.
Naomba
Hii sasa ile kumbukumbu.
iko hapa, naomba hii dawa.
Haya mafaili yangu. Ehe.
Hii ni faili ambayo orodha ni hospitali.
Orodha ya wagonjwa hawa.
Wako humu wote.
Aha. Sawa.
Hii hapa
Sisi ngoja tuwai.
Haya, ngoja nitie saini hapa. Ni kwamba ni
Asante, nashukuru.
Haya.
Naomba sisi tunaondoka.
Haya, safari njema.
Haya.
Safari njema. Muangalie tu wagonjwa wangu msiwakanyage hapa.
Haya.
Haya. Ngoja mimi niende sasa nikawaelesha hao manesi ndani waje wachukue mizigo yao.
Sawa.
Huyu namna gani? Manake hawa kwa asili wanakuwa korofi sana. Hawa
Huyu hapa kwanza kule kwenye matatizo yao walipowekwa huko kashaua watu wanne.
Huyu.
Ana madaki.
Sasa huyu kasi yake ukimwona kidogo tu ana nini? Sindano.
Sawa.
Sindano, lawa sindano. Wewe watu wana naye.
Haya.
Haya.
Ngoja twende.
Haya, nendeni.
Haya. Mama. Tuondoke.
Haya, nendeni nina hawa wameshafika hawa.
Haya.
Watashughuliwa sasa hivi na manesi. Ni manesi kazi huko wale wagonjwa wameshaletwa.
Mama. Nitakusaidia msaada.
Wapo.
Umeona eh? Tulichokifanya hapa watajuana wenyewe na huyo daktari. Hao wote hao wakiamka watajua. Sasa mamangu mimi
Dereva, usipoteze muda. Tuondoke kupoteza muda yote. Tuondoke, itajulikana kule kule mbele.
lakini dhambi yako hii.
Changamka.
Hiyo hapa mwanangu kuna hatari.
Unajua safari hichi cha ndege inaenda kwa wakati.
Haya jamani. Safari njema. Sijui kaniletea zawadi gani?
Usijali.
Safari.
Safari. Sihitaji safari. Nilipia kule.
Wala usijali mwanangu.
Nashani hela matumizi ipo kutosha.
Ila inatosha kabisa, tena ya kutosha kabisa. Nashukuru sana.
Hata kama ngoja mimi sitaki upate shida yoyote. Unanielewa? Kwa kuwa tutaendelea kuwasiliana, mawasiliano ya mara kwa mara. Lolote linalojitokeza, unaona pengo lolote linalojitokeza?
Usijali mwanangu.
Okay.
Huu mwezi kama wangu. Uko vizuri zaidi.
Mwezi nitakwenda angalia ratiba ya kule inavyoeleza, kwa sababu wamesema wiki mbili, sasa tutaangalia, tutawasiliana.
Ah, baki Ulaya baba bwana sawa mume.
Vyovyote itakavyokuwa utapata habari.
Haya haya sawa.
Kaa salama eh? Okay.
Haya, safari njema.
My God.
Vipi tena boss?
Itabidi turudi, nimesahau passport. Na passport ndio safari.
Aya.
Hakuna namna, lazima geusa turudi. Lazima turudi haraka sana, alafu nisichelewe nini ndege. Passport ndio usafiri. Mashala.
Naam baba.
Pana safari hapa?
Hamna safari.
Eh?
Watu wai.
Haraka nisichelewe huku ndege.
Baba.
Mpenzi umerudi? Leo umerudi haraka. Na bora alivyoliwaisha mwanzo jitizima ovyo. Mtu mzima ataka watu wadogo. Shida gani? Leo mbona siku yako? Leo sikukuu yetu leo. Paka ndo kashaondoka, ninapenda tutalala. Tujiachie leo. Nimeolewa naye na hela zake tu. Na uzee mimi nitampeleka wapi jamani huyu naye? Haya, nitatoka naye wapi? Hana hata shepu. Sijui nasemaje jamani. Jamani baba yote nyingi. Ushamuaga jamani, mbona usemi? Umesikia mpenzi wangu? Umelipeleka ile jinga? Mimi kibao na watu wadogo unataka nini? Kama sio kuibiwa. Ndio kiasi chake. Huu ndo mshahara wake. Tuwazimalize kawate, taka watoto wadogo. Njoo mpenzi wangu.
Endelea kusema ulikuwa unasema. Eh? Ulikuwa unasemaje?
Sijasema kitu mume wangu.
Mimi mwenda simu.
Ah ah. Wewe una akili zako timamu mume wangu.
Ulikuwa unasema nini?
Mimi kwa naongea na wewe mume wangu.
Ulikuwa unaongea na nani?
Mimi kwa najisemea tu.
Ah, nakuuliza ulikuwa wewe mwenda simu.
Mimi kwa najisemesha tu mume wangu, sio wewe samani mume wangu.
Ulikuwa unaongea na nani? Samahani ya nini?
Samani.
Nataka urudie neno moja moja uliokuwa unaongea na unieleze sababu ya yale yote uliokuwa unaongea. Eh?
Mume wangu mimi anajisemesha tu mwenyewe.
Ujisemeshe wewe mwenda simu. Haya, hayo ulikuwa unajisemesha, jisemeshe sasa eh? Haya, moja, jisemeshe. Mbili, jisemeshe.
Mume wangu nisamee.
Nikusamee nini? Mimi sitaki msamaha nini?
Nisamee mume wangu.
Nikusamee nini?
Niko chini ya miguu yako mume wangu, naomba nisamee mume wangu.
Juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini? Juu ya nini?
Mume wangu nisamee.
Juu ya nini? Eh? Juu ya nini?
Nisamee mume wangu.
Masele, njoo hapa.
Naam.
Fakurukuti wewe tanda rugeti. Njoo hapa.
Nitaka nikuchukulia funguo tu wewe utakuja.
Nasema njoo hapa.
Umerudi eti?
Pumbavu mkubwa wewe.
Eti dingi.
Mzee majina yanatofautiana.
Wewe nchenchi sana eh. Wewe kumbe nchenchi sana. Wewe unafanya nini na mke wangu? Umayasikia aliyokuwa anazungumza huyu?
Nimesikia kila
Wewe unafahamu uhusiano uliokuwepo kati ya huyu na mke wangu?
wa muda mrefu wao.
Eh?
Ni kwamba mimi tu.
Bali wewe na wewe ulitaka uhusiano na mke wangu.
Yaani ningemaliza kila kitu.
Wewe. Kwa maana hiyo nyinyi wote washenzi.
Sana.
Eh? Nasemaje sasa leo?
Baba naomba tu mshahara.
Leo ndio mwisho wenu.
Naomba mshahara wangu tu basi.
Mshahara wako umeshajilipa kwa mke wangu. Pumbavu. Ah.